Refresh.
Kwa kwanza bwana, leo kwenye front page tunaanza na Sun News.
Yeah.
Aha, Novemba 2 siku ya Jumamosi, weekend iliyopita haikuwa nzuri kwa Watanzania, kwa wadau wa filamu, wasanii mbalimbali na wadau wa burudani kwa ujumla.
Kweli. Mm.
Na hii ni baada ya kupokea taarifa ya kifo cha mwigizaji nguli, mwigizaji maarufu ambaye binafsi nilikuwa nafahamu mara ya mwisho alikuwa kwenye tamthilia ya Huba, Grace Mapunda almaarufu kama Tessa kupitia tamthilia ya Huba.
Mm. Mm. Mm.
You understand?
Okay.
Kwenye tamthilia ya Huba alikuwa anatumia jina la Tessa.
Mm.
Kwa hiyo imekuwa ni pigo kubwa, imekuwa ni taarifa mbaya ambayo imeumiza watu wengi sana, na inasemekana kwamba alikuwa katika hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam ambapo alikuwa anapatiwa matibabu yake, na pale ndipo ambapo mauti ulimfika akiwa katika hospitali ya Mwananyamala wakati anaendelea kupatiwa matibabu.
Kweli. Mm. Mm. Kweli. Mm. Kweli kweli. Na msiba uko pale nyumbani kwake Sinza Vatican, na tumeona kwa ujumla ni jinsi gani watu wa karibu kwenye tasnia, mastaa mbalimbali wamekuwa wakijitokeza toka msiba ulivyotokea, lakini pia napata ukitembelea mitandao ya kijamii kwenye update hizi tofauti tofauti.
Wamejitokeza leo.
Yes, na mwili pia napo leo ambao sasa ni muda ule wa mchana tayari ushapelekwa pale Leaders kwa ajili ya asubuhi, yani kwa asubuhi ushapelekwa pale Leaders kwa ajili ya kumuaga marehemu, lakini pia napo kucelebrate ile maisha yake kwenye kutoa rambirambi na kila kitu.
Asubuhi, kuanzia asubuhi.
Na kwa ujumla wake tupata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya nguli wakubwa sana kwenye tasnia ya filamu. Hapa namzungumzia Hashim Kambi ambaye amepata nafasi ya kufanya naye kazi, lakini pia napo kwa ujumla wake atueleze ni jinsi gani ambaye alikuwa anamfahamu marehemu na ni jinsi gani alikuwa anafanya kazi kwa pamoja na zile mpaka kipindi kile cha mwishoni mpaka umauti unamkumba.
Jina langu ni Hashim Kambi, ni msanii mwigizaji wa filamu na tamthilia hapa Tanzania. Grace Mapunda, Mama Kawele au wengi ambao sasa walizoea kumuita Tessa kwa ajili ya tamthilia ya Huba, nimejua naye apata miaka 26 iliyopita. Ilitokea tukawa wote katika grupu la Shirikisho Msanii Afrika, damu zetu zikaoana, tukawa kama mtu na dadake. Kwa hiyo tuliendelea hapo mpaka wakati ambapo ili kundi lilikufa, lakini tukuja kukutana tena kwenye tamthilia ya Huba, mimi nikicheza kama mume wake. Yapata siku 5 zilizopita mimi niliwasiliana na Grace kama dadangu. Tulikuwa tumeshazoea kuwasiliana kila siku. Kwa hiyo nilivyompigia simu kumsalimia, ndio hapo aliponiambia kwamba hajisikii vizuri. Na ndio alikuwa ametoka kazini. Nikamwambia, je, unajisikiaje? Akasema mimi nasikia kama na malaria hivi. Sasa tutakwenda hospitali? Akasema hapana. Ninavyojisikia nitameza tu Panadol niweze kulala. Basi kwa nikamwombea Mungu amfanyie wepesi aweze kupona. Asubuhi nikaamua kumpigia tena simu kutaka kujua anaendeleaje. Ndio hapo mwanae aliponiambia kwamba wako Buguruni hospitali na yeye anatiwa drip. Nikamwambia kwa tatizo gani? Anasema labda ulikuwa uchovu tu kwa sababu ya kwenda kazini kila siku. Basi kwa nikamwambia Mungu amfanyie urahisi arudi nyumbani salama. Jioni nilipotuma message kutaka kujua hali yake, binti yake ndio alipokea ile message yangu akasema, baba, mama anaendelea vizuri na leo tutaruhusiwa kurudi nyumbani. Nikasema hilo jambo zuri sana. Basi kwa hiyo baada ya kusema hicho tukalala. Asubuhi sasa nikataka kujua anaendeleaje. Ndio binti yake aliponiambia kwamba baba, mama usiku tuporudi nyumbani alizidiwa zaidi, kwa tulitoka tena kukimbia karibu na hospitali ya Palestina ambayo iko jirani na hapa anapokaa. Baada ya kufika pale ilionekana kwamba Palestina hawezi kumhudumia kwa sababu kifua ndio kilikuwa kinambana sana. Na binti yake alisema ni kama vile alikuwa na pneumonia. Kwa hiyo madokta wa hospitali ya Palestina waliamua kumrifaa kumpeleka hospitali ya Mwananyamala. Na alipofika kule moja kwa moja aliweka ICU. Kwa hiyo binti yake akanitumia message hiyo. Kwa hiyo majuzi jioni mimi nilitoka kazini nikaenda moja kwa moja ICU, nikakutana pale na wasanii wenzangu ambao wako Huba, JB alikuwa pale, Rami Garis alikuwa pale, Tito alikuwa pale na bosi wa Huba Bwana Aziz Mohamed alikuwa pale. Na tulikuwa naingia ndani kumuona kwa zamu. Zamu yangu ilipofika niingia ndani kumuona, lakini nilimkuta akiwa katika hali ya usingizi akiwa amelala tu. Kwa hiyo nilimfanyia dua na maombi nikaondoka kurudi nyumbani. Kwa hiyo jana asubuhi ndio nikakuta message imeingia ya binti yake wa kike ambaye alikuwa anaishi naye hapa, mtoto wake wa pili, akiniambia kwamba Grace Mapunda, Tessa au Mama Kawele hatunaye tena hapa duniani. Grace ni mama ambaye alikuwa msanii mkongwe. Ni msanii kati ya wasanii wakongwe wa Tanzania, alikuwa na heshima na thamani, alikuwa mbunifu, alikuwa na nidhamu. Kwa mimi niseme tu kwamba kwa tasnia yetu ya filamu na hasa kwa wasanii wa kike tumeupoteza mbuyu. Mbuyu umeanguka.
Alikuwa ni mama mwenye maadili, mama mwenye heshima, lakini alikuwa anauvaa umama kwa kila mtu ambaye alikuwa naye. Alijua thamani ya umri wake aliokuwa nayo. Lakini kubwa zaidi, alikuwa ni mtu mwenye upendo na mtu mwenye thamani kwa binadamu wote. Hakujali, hakumnyanyapaa mtu yote yule. Na ulikuwa ukikorofisha naye na ukimuudhi, atakwambia ukweli, na baada ya dakika 2 3 4 anakuwa amerudi katika hali ya kawaida. Kwa sisi vijana ambao tunachipukia sasa hivi, ni waombe tu tuchukue mema ya kwake, tuchukue nidhamu yake ilivyokuwa, adabu yake, heshima yake. Lakini bado alikuwa ni mbunifu, alikuwa ni msanii mkubwa sana. Kama ulikuwa unacheza naye, ilikuwa unaweza mpaka ukaingia ukaona raha ya kuanza kumsikiliza na ukasahau kama unaweza kuigiza. Alikuwa akiigiza sehemu za majonzi, sehemu za masikitiko, na akataka kulia, lazima nawe unaweza kutamani kulia. Kwa hiyo hamna lingine zaidi ya kumwombea mama yetu, tuwe pamoja, tumstiri katika nyumba yake ya milele, na Mwenyezi Mungu ampokee, amweke mahali pema peponi. Amin.
Yes, tayari marehemu amepumzishwa kwenye nyumba yake milele. Sisi kama Team Refresh na Wasafi Media kwa jumla tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Lakini pia tunatoa pole kwa wadau mbalimbali wa filamu, wasanii, maproducer, madirector, pamoja na watu wote ambao wako kwenye tasnia ya filamu na burudani kwa ujumla wake. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.